Bima Pub, urahisi wa maisha.
Global TV kama unavyoona hapa sasa, watu wakiwa wanatoka kutazama tuzo ambazo zimetoka na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekutana na Mboni Masimba. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi kabisa, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Siku ya leo kwako ilikuwa ni siku ya namna gani wakati tunaendelea kushuhudia comedian wakichukua tuzo zao?
Ilikuwa ni siku ya kitofauti sana kwa sababu tunajua ndio mara ya kwanza zinatokea awards kama hizi za kishua. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo Dimpoz amekuja nalo. Kumbuka yeye ni mwanamuziki, lakini unajua Dimpoz anapenda sana kuchekesha. Kwa hiyo naye akaona afanye kitu kwa ajili ya watu wa comedy. Kwa hiyo nadhani amefanya kitu kizuri, ni kwa mara ya kwanza na amefanya kitu cha ubora wa hali ya juu.
Kwa upande wako
Time management, amazing. Imagine tumeambiwa tuje saa ngapi? Saa hizi saa 4:30 watu tunarudi makwetu. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa kweli.
ulichokuwa unakidhania kwenye moyo wako na baada ya kupata mwaliko ndicho ulichoenda kukipata ndani?
Unajua siku zote kitu cha kwanza unakuwa huelewi itakuwaje, lakini ametu surprise. Ni kitu cha kwanza na amefanya kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nampongeza sana, kama ambavyo mama amesema, kuanza ni rahisi, kuendelea. Kwa hiyo I wish him all the best ili aweze kuendelea na kufanya kilicho bora zaidi na zaidi na zaidi.
Uwepo wa Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi kwenye tuzo hizi umeongeza thamani kiasi gani au utafanya kuwa chachu ya kiasi gani unavyoona wewe Mboni Masimba?
Yaani hilo la kuuliza, uwepo wa Mheshimiwa Rais ni jambo kubwa sana na anaonyesha rais wetu ni rais wa aina gani, umeona? Ni rais ambaye anatusupport, anatoa support kwa kila tasnia. Kwa hiyo hatuna budi, kama tunavyosema, mama hana deni na sisi, mama anatudai sisi. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa na ametupa nguvu sisi kama waandaaji wa events mbalimbali. Ametupa nguvu, means leo, kesho, kesho kutwa, siku yoyote, you never know, unaweza kumuona Mheshimiwa Rais kwenye Taarabu ya Dhahabu Festival. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kimetupa nguvu.
Na Taarabu ya Dhahabu imepangwa tarehe tayari?
Yes, ni tarehe baada ya Ramadhani na Kwaresma, tarehe 25 April.
Kila la heri.
Thank you.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.